Karibu sana tuzungumze soka kutoka hapa Rafiki namba moja ya burudani na michezo JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the best, niko na MACHIRI hapa, shabiki wa Young Africans. Tunapiga story kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa bwana. Mashabiki Simba na Yanga tumeona wameungana leo, maafisa habari wakiongoza press conference kutengeneza umoja kuelekea tarehe 21 mwezi huu wa 12 watakuwa na mchezo wa kuchangamsha kidogo. Mchezo wa kutengeneza umoja pale uwanja wa KMC utakuwa ni mchezo wa kirafiki, tunasema dabi ya mashabiki, na MACHIRI yuko hapa, tutazungumzia hayo mengi, lakini kile ambacho pia kinachoendelea kwenye soka hivi sasa tukiona watani zao Simba Sports Club hivi sasa wamepanga kufanya albadili kwa upande wa mashabiki. Tumesikia wazee nao walifanya dua yao, sasa mashabiki kuna baadhi nao walisema kwamba watafanya albadili ili kuweka klabu yao sawa. Watani wa jadi nao walikuwa na jambo lao bwana, Young Africans wakaweza kujibu swala hilo. Nini ambacho MACHIRI kama maoni yake kuhusu hilo na kile ambacho kimetokea siku ya leo pale Serena Hotel kuwaweka katika umoja? Basi tutaongea yote. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. Sisi tukiwa wawili, comment yako ya msingi sana. Bwana MACHIRI, tumeona speech ya Engineer Hersi Said wakati
Unapomtaja Engineer Hersi Said, tengeneza heshima kubwa sana ya dunia. Yaani usimtaje tu Engineer Hersi, sema presida wa Dar es Salaam Young Africans, mtaje kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mtaje kama mjumbe wa kamati kuu ngazi ya vilabu ulimwenguni. Usiseme dunia, maana ukisema dunia ni ndogo, sema ulimwenguni. Kwa hiyo unapotaja Engineer Hersi, hebu tengeneza na hizo falsafa zake ambazo anazo. Tuendelee, anza tena upya.
Kupitia vyeo vyake vilivyoniambia vingi sana. Kuna speech ambayo alikuwa ameitoa, tumeona alizungumzia kiukubwa vile vilabu vya Afrika, hususan akitoa mifano kwa Young Africans, Simba Sports Club vinavyoshindwa kwenda mbele kiuchumi, lakini pia akizungumzia migogoro ya uongozi, vitu vingi sana ambavyo amezungumza. Pia amegusia upande wa mashabiki, vingi amevizungumza. Simba Sports Club, baadhi ya mashabiki hawajafurahishwa na iko kitu, wanasema kwamba kama ameshusha brand ya Simba Sports Club, mifano ilikuwa mingi sana vilabu vya kuvitolea. Wewe maoni yako ni yapi katika hili?
Yeye alizungumza, unajua pale alipokuwa amezungumza, alizungumza sio kama rais wa klabu. Alizungumza akiwa na vyeo vikubwa viwili. Tunamzungumzia Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, na tunamzungumzia Engineer Hersi, mjumbe wa kamati kuu ngazi ya vilabu barani nani duniani ulimwenguni, sio? Kwa hiyo alisimama katika vyeo vyake viwili. Sasa wao wanamtafsiri kama rais wa klabu, lakini walishindwa tu kusema kwamba huyu aliyezungumza ni mjumbe wa kamati kuu ngazi ya vilabu ulimwenguni. Ushasoma vizuri, au mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Ana haki ya kuizungumzia timu yoyote duniani. Oya, so Yanga tuna Simba. Yaani pia alinyima, yani alizungumza katika nyanja hiyo, lakini bado pia hakutaja na vilabu vingine. Umeelewa vizuri? Vipo vilabu vingi ambavyo pia vinatakiwa vitaje, lakini yeye kwa sababu Simba na Yanga ndio timu ambazo yupo karibu nayo, yani kama pua na mdomo, na ndio maana akaenda akatolea nini mfano. Lakini yote kwa yote pale ulimuona alisimama pia akamsimamisha na makamu wetu wa rais Arafat Haji, akimpa nini pongezi, akimaanisha kwamba ndani ya Dar es Salaam Young African kuna uongozi bora sana ambao katika hii miaka 6-7 iliyopita husikii migogoro ya aina yoyote. Wao wamekasirika kwa sababu kilichozungumzwa, amezungumza mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, amezungumza mjumbe wa kamati kuu ngazi ya vilabu ulimwenguni, kitu ambacho anakiona katika nchi yake kinachoendelea kinaishushia hadhi na kinaenda kushusha pia hadhi ya uongozi ambao watu wengine wanao katika ngazi kubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alichokifanya ni kuwaambia na kuwasanua kwamba nyinyi sasa hivi matatizo yenu yaleteni kwangu mimi kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, niende kuwatengenezea. Mimi nawasanua. Narudia tena hii, si niliongea na nani sikumbuki. Simba wakitaka wakae vizuri, lazima kwanza wafate matakwa ya bodi ya ligi walivyokuwa wanataka. Nafikiri waliwapa mapendekezo ya katiba yao inavyotakiwa kuwa. Lakini katika sekta nyeti ambayo bodi ile iligusa ni sehemu ya idara ya mashabiki na wanachama. Na leo mimi nawasanua, Engineer Hersi Said ametoa ofa. Ibrahim Samuel ambaye yupo pale, ofa yake imewekwa mezani. Kama wanataka waende wakamnunue ni bilioni 15. Yaani kwenye bilioni 20 tunawaachia bilioni 5 kwa ajili ya kuendeshea Umeelewa vizuri?
Bwana.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, kama wanataka kunyoka na kama wanataka timu ikae vizuri, lazima wapate idara ya mashabiki na wanachama. Kwa sababu gani nimekwambia tumemweka ofa, tumetoa ofa ya kumuuza nani Ibrahim Samuel. Tumetoa hiyo ofa kwa sababu tunajua kwa uongozi wa Simba kumtafuta mtu makini mwenye akili ya ziada Umeelewa vizuri, ya kwenda kuiendesha idara ngumu ya mashabiki na wanachama. Ndio idara ngumu sana kwenye mipira ujue. Kuiendesha idara. Wao kumpata itakuwa ni ngumu kwa sababu wao wenyewe kwa wenyewe wanashutumiana tayari kwamba viongozi wao 99% wanatakiwa uende wakapimwe afya ya akili.
Kwa MACHIRI wachotaka
Kidogo nimalize. Kama wanatakiwa uende wakapimwe viongozi wa Simba afya ya akili, maana yake ni nini? Hakutokuwa na mtu wa kufanya research na takwimu muhimu za kumpata mkurugenzi wa idara ya mashabiki na wanachama, kwa sababu wote ni machizi na ni mataira. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama chizi atapewa nafasi ya kumchagua mtu wa kwenda kukaa kwenye idara ya mashabiki na wanachama, maana yake wataenda kuchagua zezeta ambalo halina maana yoyote. Kwa hiyo ili wapate nafasi nzuri sasa ya kumpata kiongozi mzuri, ni vizuri wakatafuta hiyo bilioni 15. Wamwambie tu Mo aiweke pesa kwenye akaunti yao, wachukue bilioni 15 wakampe Engineer Hersi Said, wawakabidhi Ibrahim Samuel ili aende akawafanyie kazi. Na akwambia I swear, Ibrahim Samuel akiishika ile idara, oya inaenda inanyoka namna hii. Alafu sasa GSM baadaye tunamchombeza, anakuwa anaikamata Simba na Yanga, mazingira yanaenda vizuri. Migogoro huwezi kuiona, hakuna bosi bali.
Bwana. Kwa hiyo sasa hivi mmeanza pia kuuza viongozi, sio wachezaji tu.
Nakwambia hivi, yani sisi tuna kisima. Engineer Hersi ni kisima cha mafuta, yani ni kisima, tunaweza tukasema ni kisima cha akili. Yani kwamba unaona tulikuwa na wachezaji wengi akina Kisinda, akina nani, akina Aucho, si ndio? Wameondoka. Leo usikii kelele za Aucho, Aucho usikii. Umeona bwana, Duke Abuya anaenda kufanya kazi nzuri. Akina Kisinda, akina nani wameondoka, unaona akina Pacome anafanya kazi nzuri. Umeona vizuri? Tulikuwa na magolikipa wengi, lakini Adigu Diarra amekuja ameziba kila kitu. Hicho ni kisima cha akili kutoka kwa Engineer Hersi Said. Kwa hiyo Engineer Hersi Said kwa kitendo cha kumweka kutoa ofa ya kumuuza Ibrahim Samuel kwa bilioni 15, anaamini kabisa akiondoka Ibrahim Samuel kuna mtu mwingine wa ziada anakuja anamweka pale, anashikilia nini? Gurudumu. Kwa sababu Ibrahim Samuel alichokifanya, so maskini ya Mungu yule kijana wa watu, so mchoyo wa vitu. Amewachukua leo mpaka yani oya, kuna watu humu nikiwataja wewe mwenyewe utashangaa. Katika idara yake yeye ana watu zaidi ya 25. Anawafundisha namna ya kuiendesha idara ya mashabiki na wanachama. Kwa hiyo tunaamini kabisa Ibrahim Samuel akiondoka, akinunuliwa na Simba, akienda pale, Ibrahim Samuel anasema huyu hapa kijana wangu ameiva, mpeni kazi. Atafanyiwa tu interview na bosi au sababu na rais wa klabu Engineer Hersi ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, mjumbe wa kamati, maana lazima vyeo vyake uvitaje hata kama viko 100 lazima uvitaje.
Vyeo vingi.
Si elimu. Huwezi kuwa na vyeo vingi kama una nini? Una elimu. Kaka, unapewa vyeo kwa sababu elimu unayo. Yaani mtu yote mwenye elimu anapewa kila jambo. Umeelewa vizuri? Mimi nikikutajia kazi anazofanya Engineer Hersi Said, wewe utakimbia na utakataa. Bro, ana vyeo zaidi ya 20. Wewe unajua tu cha Simba, unajua tu cha Yanga, unajua tu cha mwenyekiti wa vilabu na mjumbe wa kamati kuu. Hujagusa kwenye sekta binafsi ambazo anaziongoza. Oya bro, ana sekta binafsi nyingi ambazo anaongoza na yeye ndio mkuu wa hizo sekta. Kaka, kichwa cha Engineer Hersi Said akienda kupewa Mo au akienda kupewa Mangungu, anatembea na bomu Msimbazi, naenda kulipua pale. Mimi nakwambia nakupasua, nakwambia tu kweli.
Ikiwa Yanga mmeanza kuwa na dharau.
Bro, sio dharau. Mimi nakwambia akili aliyobarikiwa Engineer Hersi ndani ya kichwa chake. Yaani akili aliyobarikiwa Engineer Hersi ndani ya kichwa chake, zikichukuliwa zile, akipewa kiongozi yoyote wa Simba ambaye anaamini kwa huu, kama ni Try Again, kama ni Mangungu, kama si ni Magoli, kama si ni bosi mwenyewe Mo. Umeelewa vizuri? Bro, wanakuwa wanatembea na mabomu na likifika pale Msimbazi jengo linabomoka. Kabisa mimi nakwambia, yani hivyo ndio vitu ambavyo mnatakiwa nyinyi mtuulize sisi. Jamaa ana akili ya aina gani mpaka anakuwa vile? Kila oya, ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo alipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambayo ndo nafasi ipo, si ndio? Umeona alichoenda kukitetea? Baada ya kuingia aliangalia, alichungulia ili ujue jamaa kwamba akili zake zinafanya kazi. Alichungulia katika Afrika hii akasema hapana, haiwezekani hata siku moja. Hilo jambo sasa hivi linajadiliwa mpaka duniani ujue. Afrika nafikiri limeshapitishwa au ndo vilabu vinatakiwa vijisajili ujue. Umeelewa? Katika muktadha wake. Alizungumza, mwisho wa siku ile jambo lake likapitishwa. Ni nini unajua? Kwamba mchezaji wa timu ya taifa ya nchi husika anapotoka kulitumikia taifa lake, basi klabu anayochezea iwe inapata kiasi fulani kutokana na yeye kutoka. Jambo ambalo toka dunia inaanzishwa, dunia nzima hilo jambo lilikuwa hakuna. Mchezaji anatoka anakwenda kucheza kwenye taifa jingine. Mfano leo tunamchukua Pacome ambaye sisi tunamtegemea, anakwenda kucheza huko kwao na New Ivory Coast, sio? Lakini mwisho wa siku akitoka kule ameumia, sisi ndo tutafanya nini?
Tunamuuguza kwa gharama kubwa. Lakini kitu ambacho ameenda kukitengeneza Engineer Hersi Said, leo ukimchukua Pacome ukimpeleka sehemu nyingine kwenda kucheza huko Ivory Coast, akiumia ni jukumu lao kama nchi kumhudumia, na ni jukumu la kuilipa klabu husika ambayo imemchukua kwenda kucheza kule. Kwa hiyo sisi mwakani Mungu akipenda 2000, yani kombe la dunia anapokuja kuanza, anapokwenda Pacome kuiwakilisha Ivory Coast katika yale mashindano ya dunia, bimaana ya kuiwakilisha pia na Tanzania kutokea ngazi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, maana itakuwa ndo mchezaji pekee atakayecheza kombe la dunia, ndo mchezaji pekee mwakani, mchezaji pekee atakayecheza kombe la dunia kutokea ndani ya nchi ya ardhi ya wapi?
Akiitwa tena kwenye kikosi.
Sio akiitwa kaka. Aitwa na wakati mtu katika mechi mbili tu amekuwa man of the match, afu aitwe mara ngapi sasa?
Sababu
Kwenye goli 7 akatoa assist ngapi? 4.
AFCON hajaitwa.
Kaka anakwambiaje? Yaani wewe wale mapro wote unaowajua wewe, kidogo kuna baadhi wamepumzishwa. Ndio hawa kina Pacome. Kwa hiyo yule akienda anakwenda kuiwakilisha Tanzania akiwa anatokea ngazi ya vilabu katika klabu chetu cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, Simba wana kazi ngumu, Simba wana safari ngumu. Waangalie tunachokifanya sisi. Wao walijua swala la kuchangisha changisha pesa, kile kibegi cha wachezaji walijua sisi tunafanya kama kujifurahisha. Sisi tulikuwa tunawapa watu hamasa. Wanachotakiwa na wao kama wanaweza waanze kujaza pesa, lakini mimi naamini kabisa Simba sio watu waji hela. Ndugu yangu,
Mimi nikushukuru sana bwana Machiri.
nakupa hiyo, ondoka nayo. Wanachokifanya Simba ni ushirikina. Si unanielewa vizuri? Mwenyezi Mungu katika Suratul Luqmani anasema katika aya moja hivi. Sawa, mzee Luqmani anamuhusia mwanae. Anamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, la tushiriki billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Fa inna shirka, hakika shirka. Yani hapo Mwenyezi Mungu aliikaza. Fa inna shirka, hakika shirka la dhulma adhim, ni dhuluma iliyokuwa kubwa. Simba hiyo albadiri mnaoipiga mnawadanganya watu katika viini vya macho na mioyo ya watu mnaidanganya. Nyinyi mnakwenda kufanya ushirikina mkubwa. Hakuna albadiri ya namna hiyo ya kumkusudia mtu kwenda kumfanyia mauaji. Hakuna ndugu zangu. Mwenyezi Mungu amekataa kwa ushahidi wa Qur'ani, kwa ushahidi wa hadithi. Oya, ukitaka darasa nikupe, nitakaa na wewe chini kwenye jamvi, nitakupa, kwa sababu mimi sijasoma madrasa za sasa hivi za kukaa kwenye madawati. Mimi nimesoma madrasa za kukaa kwenye jamvi, naielewa elimu, naelewa kila kitu. Njoni niwafundishe. So mnavaa kanzu na vibarakashia vyenu kuaminisha watu kwamba nyinyi mashehe, nyinyi wachawi kama wachawi wengine.
Kwani kuna mtu kakusudiwa?
Si jasusi? Wanamkusudia jasusi wetu.
Yeyote.
Na katika kitu ambacho leo kimezungumzwa pale, siku ile tulimleta jasusi pale Karume, tulifanya press mashabiki wa Yanga. E bwana, tarehe 21 jasusi yuko hadharani, na ndo mbuzi anamshika anakuja kumleta hadharani. Jasusi atakuwepo. Kama wewe mwana Simba unajijua unamhitaji jasusi umjue, njoo KMC tarehe 21. Mechi inachezwa saa 10, lakini kuanzia saa 6 mchana mageti yanafunguliwa. Watakuwepo wasanii wengi akina Tundamani unaowajua wewe, watakuwepo wasanii wengi ambao unawajua wewe wa Dar es Salaam Young Africans wote. Eh bwana, jazaneni pale kwa kiingilio bure, yani bure, yani oya miguu yako. Hawa ndugu zangu wanakaa Mwenge, sio wanakaa Kinondoni wapi? Eh bwana, nauli karanga tu, msingi wa karanga umefika kiwanjani. Njoni tuujaze uwanja wa KMC, mje muangalie Machiri Yanga, muangalie Nasoro Kipuli. Eh bwana, Nasoro na we Nasoro mango wewe hujawahi kumuona Nasoro?
Nasoro anacheza?
Nasoro babu anapiga mpira sijapata kuona. Nasoro mshikaji wangu atakuwepo. Mimi napiga namba 9, namba 10, Nasoro anapiga namba 9. Eh bwana, huko nyuma kuna watu kibao akina Godi Yanga viungo, au sio bwana? Kuna watu akina Fumau mshairi, kuna wapo wengi mno.
Fumau unakubali.
So Fumau, wewe na maana sijatuona wengine.
Naye sana mpira.
Bwana KMC pale siku ile ukuwepo, sisi tunataka kupiga. Huyu hakuwepo nini? Katika ile safari laga ukuwepo nini? Watu tulikuwa tunapiga mpira mpaka tunatoka nje, sema bwana inaonekana jamaa ulicheza sana mpira. Ndio kazi yetu, sema basi tulikosa bahati tu kuchezea Simba nani kuchezea Dar es Salaam Young Africans. Tulikosa tu bahati. Lakini kiukweli sisi ndio wenyewe. Bwana mapema sana.
Comment yako iache hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 ya burudani na michezo JNR Mtita TV. Naitwa Babu Wale. Bwana Brand Hotel anatupa udhamini mnene sana, udhamini mkubwa sana. Pale unapofika Dodoma, basi chague Brand Hotel kwa ajili ya kuweza kupata accommodation nzuri, chakula kizuri, African food pamoja na international food. Lakini pia wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, karibu sana kwa ajili ya kujipatia kumbi nzuri kutokea pale Brand Hotel. Mtaa nyumba 300 Kisasa ndipo ambapo unapatikana Brand Hotel. Karibu sana leo uweze kujipatia huduma bora kabisa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.